Wakati ambapo Wapalestina katika eneo la upande wa Gaza wakihangaika huku na kule kutafuta wapi ambapo wanaweza kunusuru maisha yao, waziri wa fedha wa Israel amezua gumzo katika mitandao ya kijamii baada ya kufahamisha kwamba amekwisha tayari zungumza na serikali ya Marekani kuhusu kile ambacho kitakachofuatia baada ya Wapalestina kuondoka katika eneo la ukanda wa Gaza, wakati huu ambapo jeshi la Israel lipo katika kile ambacho kinafahamishwa kuwa ni hatua za mwisho za kuhakikisha kwamba wanamgambo wa kundi la Hamas ambao waliokuwa wakikabiliana na jeshi la Israel katika eneo hilo la ukanda wa Gaza tayari wote watakuwa wamekwisha furushwa katika eneo hilo. Waziri huyu wa fedha amefahamisha kwamba eneo hili la ukanda wa Gaza ni kama chimbo la dhahabu, aidha mgodi wa dhahabu. Tayari amekwisha anza mazungumzo na Marekani kuhusu faida ambayo itakayopatikana katika uuzaji wa viwanja katika eneo hilo la ukanda wa Gaza, wakati ambapo Wapalestina watakuwa wameondoka katika eneo hilo, basi viwanja vitauzwa na faida ambayo itakayopatikana, basi wale ambao watakaogawana ni Marekani na Israel. Wadadisi wa masuala ya kimkakati wanafahamisha kwamba Marekani ni mshirika wa kwanza katika vita hivi ambavyo vinaendelea kati ya Palestina na Israel, ni mshirika wa Israel moja kwa moja. Hivyo basi kile ambacho kinapatikana kama ngawira, kile ambacho kinapatikana wakati wa vita kama mali, basi Israel na mshirika wake wanaweza kugawana. Hivyo basi waziri huyu wa fedha wa Israel ameweka wazi ya kwamba faida ambayo itakayopatikana katika uuzwaji wa viwanja ukanda wa Gaza, basi faida itakayopatikana ni Marekani na Israel, basi ndio watakayonufaika nayo. Waziri huyu wa fedha amefahamisha kuwa hatua ya kwanza ambayo ilikuwa ni kubomoa majengo ili kuweza kutayarisha ardhi kwa ajili ya ujenzi wa majengo mengine ambayo yatakayoleta faida kwa Israel na Marekani, hatua hiyo tayari imekwisha malizika na kile kilichobaki kwa sasa ni hatua za mwisho, na kile ambacho kitakachofuata ni ujenzi wa ukanda wa Gaza baada ya kuuzwa na faida yake kama nilivyokufahamisha hapo awali itakuwa ni kwa Israel na mshirika wake Marekani. Kwa mujibu wa waziri huyu wa fedha, amefahamisha kuwa Israel imetumia kiwango kikubwa cha pesa kuhakikisha kwamba zoezi hili linaweza kufanikisha, akimaanisha kwamba fedha ambazo zimewekezwa kwa kiasi kikubwa katika vita hivi ambavyo vinaendelea kati ya Palestina na Israel ni fedha nyingi. Hivyo basi ujenzi ambao utakaofuatia hautotumia pesa nyingi na kuwa na faida ya kutosha kwa Israel na mshirika wake Marekani. Ni jamii sana utamaduni, unasemaje kuhusu kauli hii ambayo imetolewa na waziri huyu wa fedha wa Israel wakati ambapo mataifa ya Kiarabu na ya Kiislamu yalikutana mjini Doha kujadili suala zima kuhusu mustakabali wa Palestina na eneo zima la ukanda wa Gaza baada ya jeshi la Israel kushambulia wawakilishi waliokuwa wakihusika na mazungumzo kati ya Israel na Hamas ili kuweza kukomesha mapigano ambayo yanaendelea.